Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes bwana, mambo vipi mfuatiliaji wa Spoti Leo? Shukran sana kwa ambaye style fulani hivi umeweza kuchukua nafasi yako na kuhakikisha umesubscribe channel hii, na kama ndo mara yako ya kwanza unaungana na sisi, basi cha kufanya tu ni kuhakikisha unabofya maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, then unabofya kalama cha kengele, unakuwa umeungana na sisi kiroho safi kabisa. Kubwa kwa siku ya leo ni kuelekea ile michuano ya Azam Sports Federation Cup ambapo ilikuwa imeshaingia hatua ya makundi ya robo finali, lakini michezo yote iliweza kusimamishwa kutokana na maambukizi ya virusi vya corona. Sasa kubwa kwa siku ya leo ni kuhusiana na bingwa mtetezi wa kombe la shirikisho, ambapo hapa namzungumzia Azam FC ambaye alitoa kombe hilo kwa kumtungua bao 1-0 Lipuli, bao lililopachikwa kimiani na Obrey Chirwa majira ya saa 5 asubuhi. Draw iliweza kuchezeshwa na kila timu imeweza kutambua atacheza na nani. Timu 8 zilizofanikiwa kutinga hatua ya robo finali ambapo ni Yanga, Alliance FC, Azam FC, Kagera Sugar na Namungo FC, wapo Ndanda FC pamoja na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hizo ndo ligi kuu ambazo timu hizi zinatokea katika ligi kuu ya Tanzania bara, huku Sahara All Star hiyo inashiriki ligi daraja la kwanza. Sasa kwa siku ya leo mbivu na mbichi imeweza kubainika kwamba timu ipi itakutana na timu gani, ambapo kombe la shirikisho hapa nazungumzia Azam FC, wao wamepangwa kumenyana na Simba kwenye mchezo wa robo finali. Kumbuka Azam waliweza kutinga hatua ya robo finali kwa changamoto ya mikwaju ya huku Yanga waliofanikiwa kutinga hatua hii ya robo finali kwa kuweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Gwambina FC, goli lilofungwa na Haruna Niyonzima. Au atakutana na Kagera Sugar kwenye hatua ya robo finali. Sahara All Stars itamenyana na Ndanda FC, wakati Namungo wao watamenyana na klabu ya Alliance FC. Ukubwa kabisa mchezo ambao unatarajiwa na watu wengi ni ule mchezo baina ya Azam FC dhidi ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo Simba waliweza kutinga hatua hii ya robo finali kwa changamoto ya mikwaju ya penalty, ambapo mchezo wao walicheza dhidi ya Stand United. Sasa Simba kwa raundi hii wataweza kukutana na Azam FC, ambao Azam wao ndo mabingwa watetezi wa michuano hiyo ya Azam Sports Federation Cup, huku klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwenye ligi kuu Tanzania bara wanashikilia usukani wakiwa na jumla ya pointi 71 wakiwa wamecheza michezo 28, wameweza kusalia na michezo 11, lakini Azam FC hao wako nafasi ya pili wakiwa wamecheza michezo zao 28 na kujinyakulia jumla ya pointi 54 mpaka sasa, wakiwaacha klabu ya Yanga FC kwa pointi 3, ambapo Yanga wanashika nafasi ya tatu wakiwa wamecheza michezo 27, pointi zao wakiwa ni 51, lakini wameweza kusalia na michezo 11 kukamilisha ratiba hiyo, ambapo kwa sasa hivi ratiba ya bodi ya ligi inatarajiwa kutoka siku ya Jumapili, lakini michezo yote itaenda kutimua vumbi tarehe 13 mwezi wa 6 mwaka 2020. Je, ni yapi maoni yako kutokana na taarifa hii uliosikia? Cha kufanya tu ni wewe style fulani kudondosha comment yako kuhusiana na taarifa hii. Je, kati ya Simba dhidi ya Azam FC nani atatinga hatua ya nusu fainali ya michuano hiyo, au Yanga dhidi ya Kagera Sugar ni nani atatinga hatua ya nusu fainali? Ulikuwa nami na uza wako beki wa kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani, ukiniita Jose Didas unakuwa haujakosea. Kumbuka kulike, kucomment pamoja na kushare kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki. Asante na bye bye.